Nilishakwambia mazoea na mdogo wangu sitaki. Na Diana nimeshamwambia mazoea na wewe sitaki. Lakini naona bado kuna kitu si unanitafuta. Wewe umeacha hapo ulipo, umeshaacha shule.
Wewe umesha.
Wewe hapo ulipo shule umeshaacha. Unataka na mdogo wangu naye aache? Naomba uniachie mdogo wangu asome. Sawa binti? Mazoea na mdogo wangu sitaki kabisa, ni sitaki. Tena sitaki hata hiyo sura yako nije kuiona tena. Sijui unanielewa eh? Mazoea na mdogo wangu acha. Mdogo wangu anasoma, anataka aje kunisaidia baadaye. Kama wewe shule imekushinda ni wewe.
Lakini Dazumi, mbona mimi sijaacha shule? Mimi shule naenda kama kawaida. Wewe alikwambia maneno nani? Kama mimi nimeacha shule.
Kwa hiyo unajiona mjanja mwenyewe. Unajua kwamba unadhania kwamba mtaani hapa hatujui kama wewe umeacha shule.
Ah, twende, unajiona mjanja sana. Kwani nani asijua kama wewe umefukuzwa shule kwa tabia zako chafu?
Kwa hiyo unajiona mjanja mwenyewe. Kwani ni nani ambaye hajui kama wewe umeacha shule? Kwa hizo tabia ulivyokuwa na tabia chafu, umalaya wewe, wizi wewe, yani mtoto wa kike unaishi maisha ya yani sijui upoje, yani kama vile una wazazi. Alafu sasa hivi tunamuulizia Diana, unataka kumfundisha mdogo wangu malaya? Binti, mazoea na mdogo wangu nimeshakwambia acha. Yaani sitaki. Nikija siku yoyote kukuona umesimama naye, nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanya kwenye maisha yako. Sijui umenielewa?
Sawa, nimekuelewa. Alafu yaani unachonishangaza wewe kwamba wewe mwenyewe kusoma hujasoma mpaka muda huu uko mama wa nyumbani, umeamka asubuhi, umeosha vyombo, umedeki, umepika. Saizi cha mchana hiki ndo unahangaika hapo unapika. Huna kazi yoyote, tunachojua wewe ni mama wa nyumbani. Haya, wewe Diana atasoma nini? Ngoja tuone atakaposoma, atakapofikia. Alafu sisi ndo baadaye tutakuja kutumia kauli, sisi ndo wale watoto waliokatazwa wasicheze na sisi.
Kwa hiyo kwa akili zako unajua mimi sijasoma? Unavyoniona huko mtaani na nimekaa hapa nyumbani nimetulia, unaona mimi nina akili kama zako? Sikiliza nikwambie, mimi nimeshasoma, sema tu nimeamua sasa hivi kutulia na maisha yangu. Iwe nimesoma, niwe sijasoma, hayakuhusu, ni maisha yangu mimi. Ila ninachotaka kukusisitizia tu ni kitu hichi kimoja. Kaa mbali na mdogo wangu. Yaani haijalishi mimi niwe nimesoma au sijasoma, ila nampambania mdogo wangu asome aje kutoboa baadaye aje kunisaidia na mimi. Si unanielewa?
Haya, mpambanie tuone mtakapoishia.
Mwangalia anavyoondoka afu ndo unaingia ndani.
Ah.
Na kama unaweza kuongea ongea.
Mtoto mdogo kazi umalaya, eti hujasoma. Hujasoma, kutoka unione nimeshika kitabu au penseli au peni hapa ndio ujue kama nimesoma. Muangalie sura yake.
Mwangalie.
Muangalie sura yake ilivyomshuka. Umalaya tu, mtoto mtaa mzima unasifika wewe. Pumbavu. Tena nije nione miguu yako umeileta hapa, nitaing'oa.
Action.
Shikamoo Dazumi.
Nikusaidie nini?
Nilikuwa na shida na Diana.
Alafu wewe nilishakwambia mazoea na mdogo wangu acha. Lakini naona bado unamkazania, yani unamng'ang'ania. Yule ni mamako mzazi au ni babako yule? Kwa nini unamng'ang'ania sana?
Lakini Dazumi, mimi nilikuwa nimemuulizia Lakini Dazumi, mimi nilikuwa nimekuja kumuulizia kuhusu shule.
Shule? Asiyejua kama wewe shule umeacha
Umefukuzwa?
Haya. Asiyejua kwamba wewe shule umefukuzwa ni nani?
Dazumi, hayo maneno aliyokuambia ni nani? Mbona mimi shule sijaacha? Ningekuwa nimeacha shule ningekuja kumuulizia Diana kweli? Mimi shule sijaacha na shule naenda kama kawaida.
Kwa hiyo unajiona mjanja mwenyewe. Kila mtu anajua kwamba wewe shule umeshaacha. Kwa hiyo unavyoendelea kumshobokea mdogo wangu nataka naye aache au? Naomba ukae mbali na mdogo wangu. Nataka mdogo wangu asome aje kufika mbali huko. Kama wewe shule imekushinda ni wewe. Muache tena kabisa, yani acha mazoea na mdogo wangu. Sijui umenielewa. Na siku nikiona umeleta tena miguu yako hapa nitaikata tena panga. Kaa mbali na maisha ya Diana.
Sawa, nimekuelewa. Lakini wewe mwenyewe unavyoonyesha mpaka sasa hivi sidhani kama kuna sehemu ulifika hata form 4 wewe. Sidhani kama ulifika. Maana sasa hizi ni mchana. Unapika cha mchana, cha asubuhi ume
Umesikia mama muiweke hivi? Kwa sababu sasa hivi inaonekana wazi ni muda wa kazi, lakini mpaka sasa hivi uko nyumbani.
Ah, sawa twende.
Kwa hiyo inaonekana ukusoma wewe.
Sawa.
After shot hapo. Action. Action.
Inaonekana wazi Dazume hujasoma. Saizi ni muda wa kazi, lakini asubuhi nakuona, mchana nakuona, usiku saa zingine nakuona umekaa pale nje unaota kibaridi, sijui kiupepo, sijui kinini. Mimi nashindwa kukuelewa. Kama wewe ungekuwa msomaji na Diana angesoma, lakini inavyoonyesha wewe haujasoma na ndio maana mpaka saizi uko nyumbani. Yaani wewe ni mama wa nyumbani kiufupi. Kwa hiyo Diana unavyomsisitizia kusoma, sijui kama atasoma.
Kwa hiyo alokuambia mimi sijasoma na au kwa vile unavyoniona mtaani tunavyopishana nini, unaona kabisa mimi mwenzio. Mwenzako nimeshasoma, ila tu nimeona maisha yangu kwa sasa hivi nikae nitulie. Alafu hata kama niwe nimesoma sijasoma, wewe nakuhusu nini? Kikubwa mimi napambania ndoto za mdogo wangu. Ila nahisi umeshanielewa, kaa mbali na mdogo wangu, sitaki mazoea kabisa ya wewe na mdogo wangu.
Sawa, acha tuone, mkazanie asome. Alafu tuone atafikia wapi. Ngoja nirudie tena. Sawa, wacha tuone. Mkazanie asome. Alafu baadaye akija kumshinda, sisi tutatumia ile kauli ya sisi watoto ndo waliokatazwa wasicheze na sisi.
Sisi ni wale watoto ambao tulikatazwa tusicheze.
Ah, sawa.
After shot action.
Sawa, mkazanie asome. Alafu baadaye sisi ndo tutatumia ile kauli.
Kauli ngumu usipoipangia maneno. Sisi ndo watoto ambao tulifanyaje tumehata si
Walikatazwa wasicheze na sisi, si ndio? Sawa. Mkazanie asome. Alafu baadaye sisi ndo tutatu.
Sisi ni wale watoto ambao mliwakataza
Mama ongea kitu
Ah, nataka niseme, usiniambie naongee nyingine.
wasicheze na sisi.
ni ngumu.
Sisi ni wale watoto
Ukiipeleka mbio ni ngumu.
Ah, twende. Kwani si kitu mtu unafanya utoe kitu kizuri?
Ukiipeleka mbio uiongee.
Sawa, mkazanie asome. Alafu baadaye sisi ndo tutatumia ile kauli ya wale watoto walioka wale watoto.
Anzia hapo uliokuwepo.
Sisi ni wale watoto mliowakataza wasicheze na sisi.
Ah, sawa. Ngoja nianzie tu hapo baadaye. Baadaye sisi ndo tutakuja kutumia ile kauli. Sisi ndo watoto mliokatazwa msicheze na sisi. Tupo hapa.
Sawa, hayo ni maneno ya mkosaji, unaweza ukaenda binti. Sina muda wa kukusikiliza.
Mpaka upige kati.
Mtoto mdogo kazi umalaya, eti hujasoma. Nataka anione na daftari au peni ndio ajue nimesoma. Kiangalie kijitu kifupi kama vile kitu gani?
Kati.
DIZONGA wana tabia mbaya.
Action.
Shikamoo Dazume.
Nikusaidie nini?
Nilikuwa na shida na Diana.
Alafu wewe nilishakwambia mazoea na mdogo wangu acha. Lakini naona bado unamkazania, yani unamng'ang'ania. Yule ni mamako mzazi au ni babako yule? Kwa nini unamng'ang'ania sana?
Lakini Dazume, mimi nilikuwa nimemuulizia. Lakini Dazume, mimi nilikuwa nimekuja kumuulizia kuhusu shule.
Shule? Asiyejua kama wewe shule
Umefukuzwa?
asiyejua kwamba wewe shule umefukuzwa ni nani?
Dazume, hayo maneno aliyokuambia ni nani? Mbona mimi shule sijaacha? Ningekuwa nimeacha shule ningekuja kumuulizia Diana kweli? Mimi shule sijaacha na shule naenda kama kawaida.
Kwa hiyo unajiona mjanja mwenyewe. Kila mtu anajua kwamba wewe shule umeshaacha. Kwa hiyo unavyoendelea kumshobokea mdogo wangu nataka naye aache. Naomba ukae mbali na mdogo wangu. Nataka mdogo wangu asome aje kufika mbali huko. Kama wewe shule imekushinda ni wewe. Muache, achana kabisa, yani acha mazoea na mdogo wangu. Sijui umenielewa. Na siku nikikuona umeleta tena miguu yako hapa nitaikata tena panga. Kaa mbali na maisha ya Diana.
Sawa, nimekuelewa. Lakini wewe mwenyewe unavyoonyesha mpaka sasa hivi sidhani kama kuna sehemu ulifika hata form 4 wewe. Sidhani kama ulifika. Maana sasa hizi ni mchana, unapika cha mchana, cha asubuhi ume
Umesikia mama, muiweke hivi? Kwa sababu sasa hivi inaonekana wazi ni muda wa kazi, lakini mpaka sasa hivi uko nyumbani.
Ah, sawa twende.
Kwa hiyo inaonekana hukusoma wewe.
Ah.
After shot hapo. Action. Action.
Inaonekana wazi Dazume hujasoma. Sasa Hizi ni muda wa kazi, lakini asubuhi nakuona, mchana nakuona, usiku saa zingine nakuona umekaa pale nje unaota kibaridi, sijui kiupepo, sijui kinini. Mimi nashindwa kukuelewa. Kama wewe ungekuwa msomaji na Diana angesoma, lakini inavyoonyesha wewe haujasoma, na ndio maana mpaka saizi uko nyumbani. Yaani wewe ni mama wa nyumbani kiufupi. Kwa hiyo Diana unavyomsisitizia kusoma, sijui kama atasoma.
Kwa hiyo alokuambia mimi sijasoma na au kwa vile unavyoniona mtaani tunavyopishana nini, unaona kabisa mimi mwenzio. Mwenzako nimeshasoma, ila tu nimeona maisha yangu kwa sasa hivi nikae nitulie. Alafu hata kama niwe nimesoma sijasoma, wewe nakuhusu nini? Kikubwa mimi napambania ndoto za mdogo wangu. Ila nahisi umeshanielewa. Kaa mbali na mdogo wangu, sitaki mazoea kabisa ya wewe na mdogo wangu.
Sawa, acha tuone, mkazania asome, alafu tuone atafikia wapi. Ngoja nirudie tena. Sawa, wacha tuone, mkazania asome, alafu baadaye akija kumshinda, sisi tutatumia ile kauli ya sisi watoto ndo waliokatazwa wasicheze na sisi.
Sisi ni wale watoto ambao tulikatazwa tusicheze.
Ah, sawa.
Hapo short action.
Sawa, mkazania asome, alafu baadaye sisi ndo tutatumia ile kauli
Kauli ngumu ya kuipangia maneno. Sisi ndio watoto ambao tulifanyaje, tumehata
walikatazwa wasicheze na sisi, si ndio? Sawa, mkazania asome, alafu baadaye sisi ndo
Mama, ongea nyingine.
Sisi ni wale watoto ambao mliwakataza wasicheze na sisi.
Ah, nataka niseme, usiniambie niongee nyingine.
Ni ngumu.
Sisi ni wale watoto.
Ukiipeleka mbio ni ngumu.
Ah, twende. Kwani si kitu mtu unafanya utoe kitu kizuri?
Ukiipeleka mbio uiongee.
Sawa, mkazania asome, alafu baadaye sisi ndo tutatumia ile kauli ya wale watoto walioka wale watoto.
Anzia hapo waliokata.
Sisi ni wale watoto mliowakataza wasicheze na sisi.
Ah, sawa, ngoja nianzie tu hapo baadaye. Baadaye sisi ndo tutakuja kutumia ile kauli, sisi ndo watoto mliokatazwa msicheze na sisi, tupo hapa.
Sawa, hayo ni maneno ya mkosaji, unaweza ukaenda binti. Sina muda wa kukusikiliza.
Mpaka upige kati.
Dogo kazi umalaya, eti hujasoma. Nataka anione na daftari au peni ndo ajue nimesoma. Kiangalie. Kijitu kifupi kama vile kitu gani?
Kati.
DIZONGA wanataja hapa.
Action.
Shikamoo Dazonga.
Nikusaidie nini?
Nilikuwa na shida na Diana, sijui nimemkuta,
Alafu wewe, unajua nilikuwa nakutafuta muda mrefu sana. Wewe nikwambie mara ngapi kuwa sitaki mazoea na mdogo wangu?
lakini mimi nilikuja kumuulizia kuhusu mambo ya shule, hamna kitu kingine.
Shule, asiyejua kwamba wewe shule umefukuzwa ni nani? Kila mtu anajua kuwa umefukuzwa. Nimeshakwambia kiduchu, sitaki mazoea na mdogo wangu, kaa naye mbali. Mdogo wangu anasoma. Wewe kama shule imesha kushinda, umeamua kuhamia kwenye umalaya, ni wewe, sio yeye. Siku ukija kurudia tena kuleta miguu yako hapa, nitafanya kitu kibaya. Na sitaki kuja unichukie kwenye maisha yako. Na kuomba tu kaa mbali na mdogo wangu.
Sawa, hamna shida. Unavyosema kwamba sijui Diana unamkazania asome, wewe mwenyewe kwa jinsi ninavyokuona, wewe ni mama wa nyumbani. Asubuhi nakuona, mchana nakuona, usiku vile vile nakuona. Alafu kingine kinachonipa wasiwasi, saizi ni muda wa kazi. Kama ungekuwa umesoma, sasa hivi ungekuwa ofisini, lakini uko nyumbani. Kwa hiyo ni wazi kuwa haujasoma. Hata wewe Diana mwenyewe unayemkazania asome, sijui kama mtafika naye mbali. Ngoja tuone.
Kwani alokuambia kila mtu anayesoma atapata kazi nzuri ni nani? Mimi tu ndo nimeamua kukaa nyumbani. Sikutaka kuhangaika na hizo issue. Ulikuwa unataka unione natembea na madaftari na peni ndio ujue kama mimi nimesoma? Au ulikuwa unatakaje? Sikiza nikwambie binti, sina muda kubishana na wewe. Naomba utoe miguu yako uondoke nyumbani kwangu sasa hivi.
Sawa, acha tuone.
Hujasoma, unajua watu waliosoma wewe? Pumbavu nini wewe?
Action.
Nimemkuta Diana.
Diana, huu mguu unavyoona huu, umetoka kwenu, nilikuwa nakuulizia.
Diana, huu mguu umetoka kwenu.
Sawa.
Ni kama Mungu tumekutana hapa.
Diana, huu mguu kama unavyoona, nimetoka kwenu, nilienda kukuulizia, kumbe na wewe haupo. Kama Mungu tu tumekutana hapa.
Wewe naye, nishakwambia kule nyumbani kwetu ukimkuta dadangu ni shida. Yaani dadangu ni anaongea. Si nilikwambia siku ile nilivyokuletea zile nguo zake.
Kama ulijua Diana, kaongea pale dada yako, kaongea, katoa risala, katoa risala, au sijui nimesikia umeacha shule, sijui nini na nini. Kaongea mambo mengi mpaka nimechoka mwenyewe, nimevunjika hata moyo wa kuja kwenu tena. Mimi tena mguu wangu ukiona kwenu sijui.
Sema pole shoga yangu, maana mimi dadangu namjua. Anaongea, yaani anaweza akarudia mada moja hata mara 10. Ili tu kumvunja mtu moyo, kumsema vibaya basi. Lakini pole sana.
Sawa shoga yangu, kwa kuwa mimi sitaki ushoga wetu uvunjike, maana umekuwa msiri sana, umenistiri vitu vingi mpaka mimi sasa hivi nimefikia hapa. Ingekuwa mtu mwingine tayari kaishamfikishia yule mjomba kabla hajaondoka, hajaenda huko safarini, na maneno mengine haya ya juzi juzi hapa ishamfikia shangazi. Lakini wewe umejua kunistiri ndugu wangu. Mimi sitaki ushoga wetu uvunjike, tutaendelea kama kawa. Tukikutana popote ushoga unaendelea, lakini kwenu hapana. Mi kwetu njoo muda wowote na saa yoyote.
Hapo umenena, maana ungesema tena tuvunje ushoga yetu. Ingekuwa ngumu kwa kweli. Sema hata hivyo msamehe sana dadangu, maana mimi ndo namjua. Najua atakuwa amekusema na sio kusema tu, atakuwa amekutukana sana.
Tu tuseme na ukweli, mi mwenyewe nimemnawa kwa kweli, utanisamehe tu kwa hilo. Nimemnawa, hawezi kuniambia mimi si umeacha shule sijui na nini kwa sababu ya umalaya sijui na nini. Mimi mwenyewe nimemnawa.
Nakujua vizuri, yani ningeshangaa ungesema kwamba maneno yote aliyokutolea wewe ukae kimya. Hey, ningeshangaa mpaka kesho asubuhi.
Katika mama.
Na action.
Diana, huu mguu unavyoona huu, umetoka kwenu, nilikuwa nakuulizia.
Diana, huu mguu umetoka kwenu.
Sawa.
Ni kama Mungu tumekutana hapa.
Diana, huu mguu kama unavyoona, nimetoka kwenu, nilienda kukuulizia, kumbe na wewe haupo. Kama Mungu tu tumekutana hapa.
Wewe naye, nishakwambia kule nyumbani kwetu ukimkuta dadangu ni shida. Yaani dadangu ni anaongea. Si nilikwambia siku ile nilivyokuletea zile nguo zake.
Kama ulijua Diana, kaongea pale dada yako, kaongea, katoa risala, katoa risala, au sijui nimesikia umeacha shule sijui nini na nini. Kaongea mambo mengi mpaka nimechoka mwenyewe, nimevunjika hata moyo wa kuja kwenu tena. Mimi tena mguu wangu ukiona kwenu sijui.
Sema pole shoga yangu, maana mimi dadangu namjua. Anaongea, yaani anaweza akarudia mada moja hata mara 10. Ili tu kumvunja mtu moyo, kumsema vibaya basi. Lakini pole sana.
Sawa shoga yangu, kwa kuwa mimi sitaki ushoga wetu uvunjike, maana umekuwa msiri sana, umenistiri vitu vingi mpaka mimi sasa hivi nimefikia hapa. Ingekuwa mtu mwingine tayari kaishamfikishia yule mjomba kabla hajaondoka, hajaenda huko safarini, na maneno mengine haya ya juzi juzi hapa ishamfikia shangazi. Lakini wewe umejua kunistiri ndugu wangu. Mimi sitaki ushoga wetu uvunjike, tutaendelea kama kawa. Tukikutana popote ushoga unaendelea, lakini kwenu hapana. Mi kwetu njoo muda wowote na saa yoyote.
Hapo umenena, maana ungesema tena tuvunje ushoga yetu. Ingekuwa ngumu kwa kweli. Sema hata hivyo msamehe sana dadangu, maana mimi ndo namjua. Najua atakuwa amekusema na sio kusema tu, atakuwa amekutukana sana.
Tu tuseme na ukweli, mi mwenyewe nimemnawa kwa kweli, utanisamehe tu kwa hilo. Nimemnawa, hawezi kuniambia mimi si umeacha shule sijui na nini kwa sababu ya umalaya sijui na nini. Mimi mwenyewe nimemnawa.
Nakujua vizuri, yani ningeshangaa ungesema kwamba maneno yote aliyokutolea wewe ukae kimya. Hey, ningeshangaa mpaka kesho asubuhi.
Katika mama.
Action.
Shoga yangu, huu mguu unapouona hapa, nimetoka kwenu kukuulizia, lakini kama Mungu tu katukutanisha hapa.
Yaani usiniambie ulienda nyumbani kwetu na uko kama umemkuta dada.
Ulijuaje ndugu yangu? Kaongea dadako, mara sijui umeacha shule, mara sijui nini na nini, kaongea mambo kibao dadako. Hapa nilipo sina mimi kwenu tena sijui.
Kweli dadangu namjua. Dadangu anajua kuongea. Yaani kitu akikishikilia Atakirudia hata mara 10. Yaani ili mradi tu mtu amkere, amtukane anavyojua yeye mpaka alizike.
Sawa, acha tuone. Maana mimi dada yako yaani kaniuzi kiukweli. Lakini mimi kwa kuwa sitaki ushoga wetu uvunjike, mimi na wewe tukikutana popote tunasalimiana, maana umejua kunistiri. Shule siendi mimi, nazurura mimi, kila kitu mimi, ujinga wote naufanya mimi. Japokuwa sio ujinga, kuna muda mimi naona faida zake. Lakini wewe umejua kunistiri, ushoga wetu sitaki uvunjike.
Hapo sasa ndio umesema jambo la maana. Maana ungesema ushoga wetu uishe. Ningekuona ajabu kweli. Sema hata hivyo pole, najua dadangu atakuwa amekusema sana.
Unaenda mbali. Mimi mwenyewe kiukweli utanisamee kwa hilo. Nimemnawa dadako, nimemnawa, nimemsuza, nimemwanika, nimemkamua nikamwanika.
Hapo ndo nilikuwa nasubiri. Nitaka nishangae kwa uongeaji wako wewe, dadangu akutukane umkalie kimya. Sio kweli. Yaani ni lazima utakuwa umemrudishia vijembe vya hatari. Sema ndo vizuri maana amezidi kuongea. Vitu vingine hata havimuhusu anaviongelea.
Ndio hivyo tena.
Action.
Shoga yangu, huu mguu unavyouona hapa, nimetoka kwenu kukuulizia. Lakini kama Mungu tu katukutanisha hapa.
Yaani usiniambie ulienda nyumbani kwetu. Na huko kama umemkuta dada.
Ulijuaje ndugu yangu? Kaongea dadako, mara sijui umeacha shule, mara sijui nini na nini. Kaongea mambo kibao dadako. Hapa nilipo sina mimi kwenu tena, sijui.
Kweli dadangu namjua. Dadangu anajua kuongea. Yaani kitu akikishikilia atakirudia hata mara 10. Yaani ili mradi tu mtu amkere, amtukane anavyojua yeye mpaka alizike.
Sawa, acha tuone. Maana mimi dadako yaani kaniuzi kiukweli. Lakini mimi kwa kuwa sitaki ushoga wetu uvunjike, mimi na wewe tukikutana popote tunasalimiana, maana umejua kunistiri. Shule siendi mimi, nazurura mimi, kila kitu mimi, ujinga wote naufanya mimi. Japokuwa sio ujinga, kuna muda mimi naona faida zake. Lakini wewe umejua kunistiri, ushoga wetu sitaki uvunjike.
Hapo sasa ndo umesema jambo la maana. Maana ungesema ushoga wetu uishe. Ningekuona ajabu kweli. Sema hata hivyo pole, najua dadangu atakuwa amekusema sana.
Unaenda mbali. Mimi mwenyewe kiukweli utanisamee kwa hilo. Nimemnawa dadako, nimemnawa, nimemsuza, nimemwanika, nimemkamua nikamwanika.
Hapo ndo nilikuwa nasubiri. Nitaka nishangae kwa uongeaji wako wewe, dadangu akutukane umkalie kimya. Sio kweli. Yaani ni lazima utakuwa umemrudishia vijembe vya hatari. Sema ndo vizuri maana amezidi kuongea. Vitu vingine hata havimuhusu anaviongelea.
Ndio hivyo tena.
Action.
Shoga yangu, huu mguu kama unavyoona umetoka kwenu kukuulizia. Kama Mungu unaona tumekutana hapa.
Yaani kabisa ulienda nyumbani kwetu. Yaani huko sipati picha kama ulimkuta dadangu.
Huyo dadako kaongea, kanisema vibaya paka nimejisikia vibaya. Mara sijui umeacha shule, mara sijui umalaya, mara sijui kwa nini unamuulizia Diana, sitaki urafiki na Diana. Kaongea mambo kibao.
Yaani nilijua tu kwa jinsi dadangu anavyopenda kuongea. Yaani huko lazima atakuwa ameongea. Kitu akikishikilia atarudia hata mara 10 ili mradi tu kumtukana mtu na kumkera.
Na mimi shoga yangu, sitaki ushoga wetu uvurugike. Kwa sababu wewe umekuwa msiri, shule siendi, sijui wapi siendi. Ukikutana na mjomba ulikuwa unakaa kimya, mpaka mjomba kaja kuondoka, kaja shangazi, bado hapo umeendelea kunifichia siri. Kwa mimi sitaki ushoga wetu tuufanyaje, tuuvunje. Tukikutana kama hivi story kama kawaida. Tukikutana wapi story kama kawaida.
Hapo ndo umeongea la maana. Nikajua labda unasema ushoga wetu uishie hapa kwa kuwa dadangu hakutukana. Ningeona maajabu.
Hapo hata tusiende mbali. Kiukweli kwa hilo utanisamehe dada yako, nimemnawa, nimemsuza, nimemkamua, nimemuanika. Kwa sababu hawezi kunisema mimi vibaya, ananisema, ananisimanga mimi mtu mzima, ananisemaje kama hivyo? Mimi nimemsuza, nimemkamua, nimemwanika. Kwa hilo utanisamehe shoga yangu.
Yaani hapo tu ndo uko unachelewa kuongea. Maana kwa ninavyokujua wewe ulivyo hivyo mcharuko. Kabisa dadangu akutukane, akuseme vibaya umwache. Sio kweli. Yaani nilijua kabisa lazima na yeye utamsuza ila ndo akome kufuatilia mambo ya watu.
Kazidi na dada.
Action.
Huu mguu kama unavyoona hapa, umetoka huko kwenu. Nimekuja kukuulizia, nimekukosa. Kama bibi msaluti, nimekukuta hapa.
Yaani ulienda kwetu. Huko sijui kama hujakutana na dadako.
Huyo dadako unaambiwa nimemnanga, nimemsema, nimemfanya kila kitu. Mimi mazoea sitaki.
Nilijua tu. Yaani wewe kabisa mtu akuseme vibaya umwache. Kwa
Ehe, shemeji, yani bora leo nilivyokutana na wewe. Hivi shemeji, kuvaa hivyo mara umevaa mawigi, mara umevaa sijui suspender, mara sio vitu vitu gani. Hiyo ni sanaa au mwenyewe ndo maisha yako mama uishi hivyo?
Yawe yawe. Kani mimi ninavyofanya hivi usanii wangu, wewe unakuuzi au nakukera? Kama nakukera seme ni siwakeli mimi, ila nafanya hivi vitu kwa sababu mimi navipenda. Afu ambacho kijui, usanii ni kitu fulani taji ambayo la heshima. Yaani ukiwa msanii unaheshimika, popote utapoenda lazima upewe heshima. Mimi kwa mfano naweza tongoza mimi na wewe hapa, nikaenda kuomba maji. Hata iwe mgawani, mimi nikapata maji haraka, afu wewe ukakosa. Haoni kama ni ustaa huo?
Hata kama ustaa mwenzangu wewe umezidi. Kwa hiyo ina maana huko mnavokaa huko kwenye vikundi nakwambia ndo anakwambia vaa wigi unapendeza, angalia suruali ulivyovaa, mara unatembea kifua wazi. Shemeji yangu unamwaibisha sana rafiki yangu. Mtaa mzima anakusema wewe vibaya. Angalia ili wigi ulivyovaa ni kama vile mwanamke.
Kichwa kina vitu vingi, ila mani sikupendi. Ndio maana shoga zako wana tabia za kishenzi. Mke wangu nilimwambia ndio tabia zako unazoniletea mimi. Alafu sikia nikwambie, mimi unavyoniona mimi hivi nilivyo, mimi napiga show nyingi sana. Labda nikuulize kitu kimoja, wewe kuniona juzi kwenye show ya Yanga ile ni mimi. Sema nikuja katika new model ya mavazi. Wewe kila rahisi unadhani mimi unanichukuliaje? Alafu ambacho ukijua mimi ni msanii wa East Africa. Yaani wasanii wote unawaona mimi kwangu nawakalisha. Wewe ni nani upinge katika MI? Wewe ni nani? Mwana Vevo.
Yaani light mimi ndo ningekuwa Rukia, ningekuwa nishachana na wewe muda mrefu. Ila naona tu mwenyewe anajikaza tu kwa sababu ndo unampa vihela hela. Ila mwenzangu unatia aibu kaka.
Kwa hiyo unataka uniambie wewe unataka ukave nafasi ya mama mtu. Sasa ngoja nikwambie ukweli. Wewe hauwezi kukava nafasi ya mama mtu. Cha kwanza tu haujui kuvaa. Ndio maana unavaa madera kama vile unaenda kuchamba watu kwenye shughuli. Na cha pili, na leni zako za mikopo. Na cha tatu, hata kufunga mtandio hujui. Kama vile upo kwenye msiba una matanga unalia, ngee, wewe ni nani? Alafu sikia nikwambie, mimi na wewe tutabaki kuwa mashemeji tu. Kwa hiyo shobo don't disturb mimi. You know?
Naona sasa hivi hadi Kiingereza umeshajifunza, lakini hayo ni maisha yako, utajua mwenyewe. Acha mimi niondoke zangu.
Ila sisi vijana ambao
Irudie hapo ila.
ila sisi vijana ambao tunavaa kodi za Kinyamwezi, mashemeji sijui kwa nini waga wanatukunjiaga, yani sielewi. Alafu ukiangalia kilivyo, mtu mnene kama pipa la kuchotea maji ya wafundi, mtu mnene kama tenki la watu wanaejenga site. Fanta pineapple we. Yao yao.
Ehe, shemeji, yani bora leo nilivyokutana na wewe. Hivi shemeji, kuvaa hivyo mara umevaa mawigi, mara umevaa sijui suspender, mara sio vitu vitu gani. Hiyo ni sanaa au mwenyewe ndo maisha yako mama uishi hivyo?
Yao yao. Kani mimi ninavyofanya hivi usanii wangu, wewe unakuuzi au nakukera? Kama nakukera seme ni siwakeli mimi, ila nafanya hivi vitu kwa sababu mimi navipenda. Afu ambacho kijui, usanii ni kitu fulani taji ambayo la heshima. Yaani ukiwa msanii unaheshimika, popote utapoenda lazima upewe heshima. Mimi kwa mfano naweza tongoza mimi na wewe hapa, nikaenda kuomba maji. Hata iwe mgawani, mimi nikapata maji haraka, afu wewe ukakosa. Haoni kama ni ustaa huo?
Hata kama ustaa mwenzangu wewe umezidi. Kwa hiyo ina maana huko mnavokaa huko kwenye vikundi nakwambia ndo anakwambia vaa wigi unapendeza, angalia suruali ulivyovaa, mara unatembea kifua wazi. Shemeji yangu unamwaibisha sana rafiki yangu. Mtaa mzima anakusema wewe vibaya. Angalia ili wigi ulivyovaa ni kama vile mwanamke.
Kichwa kina vitu vingi, ila mani sikupendi. Ndio maana shoga zako wana tabia za kishenzi.
Mke wangu nilimwambia ndio tabia zako unazoniletea mimi. Alafu sikia nikwambie, mimi unavyoniona mimi hivi nilivyo, mimi napiga show nyingi sana. Labda nikuulize kitu kimoja, wewe kuniona juzi kwenye show ya Yanga ile ni mimi. Sema nikuja katika new model ya mavazi. Wewe kila rahisi unadhani mimi unanichukuliaje? Alafu ambacho ukijua mimi ni msanii wa East Africa. Yaani wasanii wote unawaona mimi kwangu nawakalisha. Wewe ni nani upige katika MI? Wewe ni nani? Mwana vevo.
Yaani laiti mimi ndo ningekuwa Rukia, ningekuwa nishachana na wewe muda mrefu. Ila naona tu yeye mwenyewe anajikaza, si kwa sababu ndo unampa vihela hela, ila mwenzangu unatia aibu kaka.
Ah. Kwa hiyo unataka uniambie wewe unataka ukave nafasi ya mama mtu. Sasa ngoja nikwambie ukweli. Wewe hauwezi kukava nafasi ya mama mtu. Cha kwanza tu haujui kuvaa. Ndio maana unavaa madera kama hivyo unaenda kuchamba watu kwenye shughuli. Na cha pili, na leni zako za mikopo. Na cha tatu, hata kufunga mtandio hujui. Kama vile upo kwenye msiba una matanga unalia. We ni nani? Alafu sikia nikwambie. Mimi na wewe tutabaki kuwa mashemeji tu. Kwa hiyo shobo don't disturb mimi. You know?
Naona sasa hivi hadi Kiingereza umeshajifunza, lakini hayo ni maisha yako, utajua mwenyewe. Acha mimi niondoke zangu.
Ah. Ila sisi vijana ambao
Irudie hapo ila.
ila sisi vijana ambao tunavaa kodi za Kinyamwezi, mashemeji sijui kwa nini waga wanatukunjiaga, yani sielewi. Afu ukiangalia kilivyo, mtu mnene kama pipa la kuchotea maji ya wafundi, mtu mnene kama tenki la watu wanaijenga site. Fanta pineapple yawe yawe.
Action.
Ehe, shemeji, afadhali hata nimekutana na wewe, maana nilikuwa na hamu kweli kukutana na wewe nikuulize hichi kitu. Hivi shemeji, jinsi unavyojiekaeka hivyo kama mwanamke, unavaa mawigi, mara unavaa suspender, mara unavaa nini, yaani hata ueleweki. Hivyo ndo sanaa ambavyo ndo nataka ufanye hivyo au ndo maisha yako ambayo umeamua uishi?
Ila watu wengine bwana, binadamu wabaya sana. Hivi kwa nini mnapenda kutukunjia sana sisi? Japo tunajitafuta hivyo, yani tunajidhalilisha kwa watu, ila bado mnatusema. Kwa nini? Afu wewe mimi nijua shemeji wewe utakuwa kipaumbele mimi kunipa hamasa za kwenda kufanya usanii wangu, ila unanikunjia na kunichamba. Kwani mimi nimekukosea nini? Kama nakukera niambie.
Sio kwamba unanikera, lakini jinsi unavyokaa Sio kwamba unanikera, lakini jinsi unavyojiweka unamwaibisha rafiki yangu. Wewe uvae mawigi, yeye atavaa nini? Au wewe unavovaa mawigi yeye aje avae kofia? Unamwaibisha sana, maana tukiwa tumekaa hivi mtaani watu wanakuongelea vibaya mno. Sijui ndio usha left group, unajua unanichanganya sana.
Sababu mngeweza unacheka.
Sasa mbona unanichekesha mwenyewe?
Twende twende, usicheke.
Huku kuna mawe mengi sana.
Alafu naona unavyomwangalia huyu.
Be?
Na mawe mengi sana huku.
Aya sawa.
Unaona unavyomwangalia huyu mimi nakuona kwa jicho lako.
Ah, sawa.
Hawa fanya kama hawapo
Nianzie wapi?
Sijui usha left sijui ndo nini.
Aya.
mtaani, sijui wanafanyaje, sijui.
Sio kwamba mimi nakuonea wivu, ila namuonea sana huruma shoga yangu. Anateseka dharau anazozipata. Mwanaume unajiweka kama mwanamke, umevaa mawigi mara nini, au shemeji umesha left group nini?
Fanta pineapple kweli wewe. Haona mimi wa left group mimi. Yaani ile katika moja mbili tatu naona mimi ile au sio? Acha dharau. Ndio maana ningekuangalia wewe jamaa ulivyo, wewe jau sana. Angalia kijola chako kilivyo. Kama vile unaenda kuoga kwenye matanga. Angalia kilemba kilivyo. Eh? Kama vile unalia msibani usiku unataka kupewa wali. Alafu isitoshe ulivyokuwa bonge hivyo kama tenki la site. Watu wanataka kujengea. Yaani mimi mtu mwingine bwana, yaani wewe kazi kula kula na kujaza choo cha watu. Alafu kuanzia sasa hivi usije pale.
Yaani unavyohisi mimi nakuonea wivu, lakini muda huo sina, ila tu nilikuwa nakwambia badilisha mwenendo wako unavyoishi. Unaishi maisha ya kike. Hata kama ndo sanaa mwenzangu mimi itanishinda. Ila hayanihusu, hayo ni maisha yako, acha mimi niondoke zangu.
Kasikia nikwambie. Yaani sisi wasanii sisi mnatudharau sana. Alafu ujue Sisi ukiwa msanii itabidi uwe unafanya vitu vya yani vya model model. Mimi hata yule Mondi nimemfundisha kuvaa unavyomuona vile, ila mimi nimemwacha parefu. We ni nani upinge? Mwana vevo.
Kwa hiyo unataka kuniambia huko kwenye sanaa zenu ndo mmefundisha hadi kuongea Kiingereza?
Sio Kiingereza tu hadi
Ila ukikaza utatoboa. Mimi niko nini?
Action.
Ehe, shemeji. Afadhali hata nimekutana na wewe. Maana nilikuwa na hamu kweli kukutana na wewe nikuulize hichi kitu. Hivi shemeji, jinsi unavyojiekaeka hivyo kama mwanamke, unavaa mawigi, mara unavaa suspender, mara unavaa nini? Yaani hata ueleweki. Hivyo ndo sanaa ambavyo ndo nataka ufanye hivyo au ndo maisha yako ambayo umeamua uishi?
Ila watu wengine bwana, binadamu wabaya sana. Hivi kwa nini mnapenda kutukunjia sana sisi? Japo tunajitafuta hivyo, yani tunajidhalilisha kwa watu, ila bado mnatusema. Kwa nini? Afu wewe mimi nijua shemeji wewe utakuwa kipaumbele mimi kunipa hamasa za kwenda kufanya usanii wangu, ila unanikunjia na kunichamba. Kwani mimi nimekukosea nini? Kama nakukera niambie.
Sio kwamba unanikera, lakini jinsi unavyokaa Sio kwamba unanikera, lakini jinsi unavyojiweka unamwaibisha rafiki yangu. Wewe uvae mawigi, yeye atavaa nini? Au wewe unapovaa mawigi yeye aje avae kofia? Hmm? Unamwaibisha sana, maana tukiwa tumekaa hivi mtaani watu wanakuongelea vibaya mno. Sijui ndio usha left group, unajua unanichanganya sana.
Sababu mwongeza unacheka, twende twende, usicheke.
Sasa mbona unajichekesha mwenyewe?
Alafu unaona unavyomwangalia huyu.
Be? Aya, sawa.
Unaona unavyomwangalia huyu mimi nakuona jicho lako.
Ah, sawa.
Hawafanya kama hawapo.
Nianzie wapi?
Sijui usha left sijui nini.
Mtaani sijui wanafanyaje sijui.
Sio kwamba mimi nakuonea wivu, ila namuonea sana huruma shoga yangu. Anateseka dharau anazozipata. Mwanaume unajiweka kama mwanamke, umevaa mawigi mara nini, au shemeji umesha left group nini?
Panda pineapple kweli wewe. Ana mimi wa left group mimi. Yaani ile katika moja mbili tatu naona mimi ile au sio? Acha dharau. Ndio maana kuangalia wewe jamaa ulivyo, wewe jau sana. Angalia kijola chako kilivyo. Kama vile unaenda kuoga kwenye matanga. Angalia kilemba kilivyo. Eh? Kama vile unalia msibani usiku unataka kupewa wale. Alafu isitoshe ulivyokuwa bonge hivyo kama tank la site. Watu wanataka kujengea. Yaani mtu mwingine bwana, yaani wewe kazi kula kula na kujaza choo cha watu. Alafu kuanzia sasa hivi usije pale.
Yaani unavyohisi mimi nakuonea wivu, lakini muda huo sina, ila tu nilikuwa nakwambia badilisha mwenendo wako unavyoishi. Unaishi maisha ya kike. Hata kama ndo sanaa mwenzangu mimi itanishinda. Ila hayanihusu, hayo ni maisha yako, acha mimi niondoke zangu.
Asikia nikwambie. Yaani sisi wasanii sisi mnatudharau sana. Alafu ujue sisi ukiwa msanii itabidi uwe unafanya vitu vya yani vya model model. Mimi hata yule Mondi nimemfundisha kuvaa unavyomuona vile. Ila mimi nimemwacha parefu. We ni nani upinge? Mwana vevo.
Kwa hiyo unataka kuniambia huko kwenye sanaa zenu ndo mmefundisha hadi kuongea Kiingereza?
Sio Kiingereza tu hadi
Ila ukikaza utatoboa. Mimi niko nini?
Stand by, serious.
Shobo na kukuta hivi. Hivi wewe unastahimili vipi?
To shoot, to shoot.
Action.
Maliza kucheka basi.
Tayari.
Tayari atwende.
Ehe. Shemeji, afadhali leo nimekutana na wewe. Hivi shemeji, jinsi unavyojiweka hivyo ndo sanaa inavyotaka au wewe mwenyewe ndo maisha yako umeamua uishi hivyo?
Yawe yawe. Yaani ujue shemeji yangu, mimi nikajua ni mtu ambao utanipa hamasa na kusema shemeji, pambana katika mapambano yako ya kisanaa, ila umekuwa ni mtu wa kunikunjia mimi ile unakunja. Kani mimi nimekukosea nini? Kama nakukera seme ni, Au tukeli kiliku kama na wakwaza semeni. Why do you feel my friend?
Mimi sio kwamba unanikera, lakini unatia aibu. Unamwaibisha sana rafiki yangu. Angalia umevaa mawigi, cheki kitu ulichokivaa, yaani hata haieleweki ni nguo, ni suruali, sio ni gauni. Mbona unaishi maisha ya ajabu sana?
Ana ambacho ukijui sisi wasanii au mimi msanii wa East Africa, mimi itabidi niwe ni mtu wa mavazi yani. Washangaa zote naona leo hivi, kesho kanikuta nimevaa vile, mtondogo nimevaa kule. Afu itabidi niende kinyumodeli. Wewe kuwa na amani. Mimi ni msanii wa East Africa. Au kwenye show ya Yanga juzi kuniona.
Kwa unataka kuniambia kwenye show ya Yanga wewe ulikuwepo?
Mama, rudi kwenye mada nyingine tena. Twende kwenye mada kamili. Unarudisha mada.
Mjaongelea mambo ya Yanga mimi.
Kwa hiyo sasa nianzie wapi?
Sawa, ambacho ukijui shemeji, sisi tukikaa mtaani.
Haya sawa. Kitu ambacho ukijui shemeji, wenzetu kwa tumekaa hivi mtaani ukipita, watu wanakucheka.
Washushe simu chini kidogo. Action.
Kitu ambacho ukijui shemeji, ukiwa umepita hivi mtaani watu wanakucheka, mke wako anapata aibu. Laiti mimi ndo ningekuwa Rukia, hata nisingeruhusu kubaki na mwanaume kama wewe.
Fanta pineapple kweli wewe. Kwa hiyo unavyoona wewe, yani shemeji yako unavyostay naye unaona kama vile yeye anafaidi. Kwa hiyo unataka uje ukave nafasi yake. Kwa hiyo atoke, wewe uje ukae wewe, si ndio? Sikia nikwambie. Mimi Rukia mama mtu wangu mimi nampenda. Hata vile vile alivyokuwa bondia, alivyokuwa toka ni urefu, ila mimi simwachi. Yule ndo wakufa na kuzikana. Na kama huna kingine cha kuongea, ni heri ukacheza chura ukaondoka. Afu jiangalie wewe ulivyo, ni vitu viwili tofauti. Yaani mwili wako eti na mwili wako na chupi yako tena.
Afu wewe bwana unanichekesha bwana, hebu tumalize bwana. Ah. Kwani lazima uongee vitu hivyo?
Sasa nilikuwa naenda kwenye mwili. Hebu jiangalie. Kwanza angalia dera lako uliovaa, kama vile unaenda kuchamba kwenye shughuli. Na cha pili, angalia mtandio uliofunga. Yaani kama unalia msiba wa matanga usiku unataka upewe uji. Na cha tatu, punguza mwili, usije kama tenge la site muda wote unataka jazie maji wajengee mafundi. Ah.
Sawa. Utajua mwenyewe na maisha yako, mimi hayanihusu.
Aga. Aga. Yaani ujue siku zote ukishakuwa mwanamke bonge, jua kabisa huyo hana akili. Atakuwa na kazi tu ya kujazia choo na unacheka nini matako? Ah, yaani siku zote usiwe na mwanamke bonge. Ukiwa na mwanamke bonge tu ndo kazi ndo kama ile. Mtu anakula afu ananyea Tabora au Arusha. Ah, wanawake wa bonge mimi. Ndio maana sina nao future. Ah. Da.
Stand by, serious.
Shobo za kuvuta hizi. Hivi wewe unastahimili vipi?
To shoot, to shoot.
Action.
Maliza kucheka bwana.
Tayari.
Tayari atenda.
Ehe. Shemeji, afadhali leo nimekutana na wewe. Hivi shemeji, jinsi unavyojiweka hivi ndo sanaa inavyotaka au wewe mwenyewe ndo maisha yako umeamua uishi hivi?
Yawe yawe. Yaani ujue shemeji yangu, mimi nikajua ni mtu ambao utanipa hamasa na kusema shemeji, pambana katika mapambano yako ya kisanaa, ila umekuwa ni mtu wa kunikunjia mimi ni ile unakunja. Kani mimi nikukosea nini? Kama nakukera semeni, au tukeli kiliku, kama nawakwaza semeni. Why do you feeling my friend?
Mimi sio kwamba unanikera, lakini unatia aibu. Unamwaibisha sana rafiki yangu. Angalia umevaa mawigi, cheki kitu ulichokivaa, yaani hata haieleweki ni nguo, ni suruali, sio ni gauni. Mbona unaishi maisha ya ajabu sana?
Ana ambacho ukijui sisi wasanii au mimi msanii wa East Africa, mimi itabidi niwe ni mtu wa mavazi yani. Washangaa zote naona leo hivi, kesho kanikuta nimevaa vile, mtondogo nimevaa kule. Afu itabidi niende kinyumodeli. Wewe kuwa na amani.
Mimi ni msanii wa East Africa. Au kwenye show ya Yanga juzi kuniona?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwenye show ya Yanga wewe ulikuwepo?
Mama, rudi kwenye mada nyingine tena. Twende kwenye mada kamili. Unazidisha mada. Tuondoke.
Sijaongelea mambo ya Yanga.
Kwa hiyo sasa nianzie wapi?
Sawa ambacho kijui shemeji, sisi tukikaa mtaani.
Haya sawa. Kitu ambacho kijui shemeji, wenzetu tukiwa tumekaa hivi mtaani ukipita, watu wanakucheka.
Washushe simu chini kidogo. Action.
Kitu ambacho kijui shemeji, ukiwa umepita hivi mtaani watu wanakucheka, mke wako anapata aibu. Laiti mimi ndo ningekuwa Rukia, hata nisingeruhusu kubaki na mwanaume kama wewe.
Fanta pineapple kweli wewe. Kwa hiyo unavyoona wewe, yani shemeji yako unavyostay naye unaona kama vile yeye anafaidi. Kwa hiyo unataka uje ukave nafasi yake. Kwa hiyo atoke, wewe uje ukae wewe, si ndio? Sikia nikwambie. Mimi Rukia mama mtu wangu mimi nampenda. Hata vile vile alivyokuwa bondia, alivyokuwa toroka ni urefu, ila mimi simwachi. Yule ndo wakufa na kuzikana. Na kama huna kingine cha kuongea, ni heri ukacheza chura ukaondoka. Afu jiangalie wewe ulivyo, ni vitu viwili tofauti. Yaani mwili wako eti na mwili wako na chupi yako tena.
Afu wewe bwana unanichekesha bwana, hebu tumalize bwana. Ah. Kwani lazima uongee vitu hivyo?
Sasa nilikuwa naenda kwenye mwili. Mjiangalie. Kwanza angalia dera lako uliovaa, kama vile unaenda kuchamba kwenye shughuli. Na cha pili, angalia mtandio uliofunga. Yaani kama unalia msiba wa matanga usiku unataka upewe uji. Na cha tatu, punguza mwili, usije kama tenge la site muda wote unataka jazie maji wajengee mafundi. Ah.
Sawa, utajua mwenyewe na maisha yako, mimi hayanihusu.
Aga. Aga. Yaani ujue siku zote ukishakuwa mwanamke bonge, jua kabisa huyo ana akili. Atakuwa na kazi tu ya kujazia choo na unacheka ni matako. Ah, yaani siku zote usiwe na mwanamke bonge. Ukiwa na mwanamke bonge tu ndo kazi ndo kama ile. Mtu anakula afu ananyea Tabora au Arusha. Ah, wanawake wa bonge mimi. Ndio maana sina nao future. Ah. Da.
Action. Unaanza kuja wewe huko. Eh. Haya. Action. Anakuja. Njoo, njoo Kiliku.
Wanawake wa bonge hawanaga faida hapa Dar es Salaam. Yaani kuvaa tu shughuli ya kijola kwenda kucheza chura na maisha yote yanaweza pale.
Wapi?
Ikiwa tayari dagaa utie sehemu afu umo kama ugali. Twende.
Ah, stand by.
Kwenye hiyo hiyo sahani usuuze.
Stand by. Action, twende Bigi.
Jomba. Vipi? Mbona kama wako sawa? Maana sijakuzoea hivyo.
Mjomba, ni kweli mimi siko sawa. Kuna jambo limenitokea mjomba. Yaani jambo zito.
Jambo zito. Ni jambo gani?
Mjomba bwana, mimi nilipotoka kijijini, si unajua nina simu yangu kubwa. Sasa ile simu yangu mimi kidogo ilikuwa na matatizo ya usumbufu wa mtandao. Na kule nyumbani nilikuwa nimeshindwa kutengeneza kwa sababu nilipopewa taarifa haraka haraka unaenda mjini. Umeona? Sasa kuna fundi wetu pale anaitwa Geli, lakini Nikasema ngoja nitaenda kutengeneza mjini huko huko mjomba. Sasa nilipofika hapa katika pita pita zangu huko mtaani huko, nikutana na blaza fulani. Nikamuulizia blaza, hapa fundi anapatikana wapi? Akaniambia mdogo wangu, hapo umefika. Kama fundi simu tu hapo umefika. Kikubwa hela yako tu. Nikamwambia basi haina shida. Tukatoka pale mpaka sehemu fulani hivi kuna geti jeusi. Kaniambia basi hapa kwa fundi ndio umefika, lakini humu ndani inabidi niingie peke yangu.
Hiyo mjomba, stori yako inanichekesha.
Sasa mjomba unacheka nini?
Yes, mwache mtu acheke.
Twende mpe. Ngoja malize, maliza bigi.
Hiyo mjomba, stori yako mbona inanichekesha sasa? Yaani inaanza kunichekesha kabla bado hujamaliza. Kiliendelea nini?
Sasa mjomba unavocheka hivyo mimi unazidi kunitia maumivu. Basi pale akaniambia humu ndani usiingie. Wewe subiri hapa getini kuna mbwa wakali. Ikabidi nimsubiri, nikampa na hela yake kabisa. Nimekaa sana pale. Jua limenipiga sana. Anakuja kutoka mdada mwingine kabisa. Naambia dada, ndo umeleta simu yangu? Ananiambia wewe simu yako vipi? Nikamwambia kuna blaza nilikuwa hivi na hivi na hivi. Mimi mdogo wangu hapo umepigwa.
Mjomba, ukisikia jiji la Dar ndo hilo sasa. Hilo sasa ndo jiji la Dar. Na ukisikia mtu amefika mjini, hapo sasa ndo amefika mjini. Yaani umekaribishwa. Yaani umekaribishwa pazuri kabisa. Hivi mjomba, yaani mtu gani ambaye anakuambia eti twende kwa fundi simu, alafu anakuambia baki mlangoni, niingie peke yangu na ukakubali? Hi? Wewe una akili mzuri wewe? Ah, sawa. Kwa hiyo sasa kama umeibiwa, sasa hapo ndo umejifunza. Yaani umejifunza kabisa kwamba mji wa Dar inatakiwa uwe makini kabisa. Sasa hebu nikuulize tu swali moja. Swali tena. Ngoja. Ngoja hapa. Sasa mimi mtaa si ndio? Twende. Twende.
Action.
Kwa hiyo mjomba, usijali. Labda tu nikuulize. So umebia mtaa huu?
Ni mtaa huu.
Huu mtaa mimi naujua vizuri sana. Yaani kila muuni wa mtaa huu mjomba mimi namjua. Kila muuni wa mtaa huu mjomba mimi nawajua. Awe nani, awe nani, awe nani. Hiyo simu yako tu utaipata. Kama umeibiwa mtaa huu, na kuhakikishia kama umeibiwa mtaa huu, hiyo simu unaipata. Ni aina gani kwanza hiyo simu?
Mjomba ni Samsung ile.
Ina cover?
Ina cover la blue.
Ah, sasa hilo swala la cover tusijadili sana. Maana waone wanaweza katoa cover, kaacha simu tupu. Ni rangi gani hiyo simu?
Ile simu mjomba ina rangi ya gold fulani hivi.
Sawa, mjomba umeipata. Hiyo simu nakwambiaje? Wauni wa hapa wote mimi nawajua. Unaelewa kwa makini? Yaani wauni wa hapa wote washikaji zangu. Kwa hiyo simu utaipata. Na kama hujaipata hiyo simu, nitakununulia kwako. Nakwambia hapo.
Kwa mjomba unataka kuniambia wauni wapo wote unawafahamu, simu yangu kupata ni uhakika kabisa.
Ah, yaani nakwambiaje? Mimi mkongwe wa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo najua chaka kila chaka. Najua chaka tu chaka, chaka tu chaka. Kwa hiyo kuwa na amani mjomba wangu. Kama hujapata, kama nilivyokuambia, nitakununulia mimi. Sawa?